Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, dear myself. Happy birthday to me. Praise the Lord. So, and because I have my birthday, are you going to prepare a cake for me? Huh? Now, this is my gift for my birthday. Have you sent me my cake? This is now the cake I need. Can I tell you the kind of the cake I want? Can I tell the kind of a cake I want? Big, gigantic, so sweet, chocolate, chocolate, and also it should be fruity, fruity. Yeah, some taste of vanilla kwa mbali, but much of this other one is called strawberry. Now, who is going to organize for my birthday? Who is going to coordinate for my birthday? Happy birthday to me. Ooh. Now, because I have to let you go home, this is the kind of the cake I want from you people. A very nice one. Very nice. And even if you would want to bring it, this is the way to bring it. Now, in the time of Christmas, I was doing charity work. And as I was doing charity work, I spotted a family that has a bedridden lady who has been there for, she's older than me, in fact. She has never walked. She's there in the bedroom. And it really touched my heart. The auntie is also disabled. And when I was doing the charity work, I asked them what kind of a challenge they have been going through too much. And they told me that that lady has never walked, and it's a challenge. In fact, there was a basin which she sits as the place to relieve herself. And I said to them that I will see into piping water, because they told me the greatest challenge they have is piped water. And I told them I will reward them for taking care of that lady who is about 50.
This is Bishop Eric Munene Ngwere of Blessed Kings Assembly Church at Kabati in Murang'a County, not far from Thika Town. We are right at Kabati Town in Shuan Hotel Building, second floor. We have come to do some charity work as we wish Merry Christmas to our dear loved ones who are here. A part of them, we are together with them. But before we continue, pamoja na mimi tuko na chief wa Kabati. Kwa hivyo bwana chief, ni heshima kubwa sana kuwa pamoja nasi na kutuleta mahali hapa, maana ni Mungu amekutumia.
Thank you. Asante sana Bishop. Hamjambo nyote.
Hatujambo.
Hatuko hapa kwa mwaliko wa Bishop. Mimi naitwa Henry Theri Kariuki ambaye ni chief wa location hii ya Kabati. Bishop tumekutana naye siku chache, anafanya kazi ya Mungu na yeye husaidia watu ambao wako chini kwa maono ambaye anataka kuwasaidia. Ndio vile Mungu anamsaidia naye aende akipea mkono kwa wale watu wako chini. Na Bishop, hawa nimekuletea hapa, ukitembea kwa maboma yao utaona ni wamama wamefinyirika, ni wamama hawana uwezo.
Asante.
Hata hii Christmas tunaendelea, ni mtu utaona, isipokuwa ni mtu ya Mungu awasaidie, ama wale watu tunaitanga well wishers. Mtu naweza kaa kwake nyumbani bila kitu yoyote ya kukula, na mjue siku hizi wale watoto tuko nao, hao wamama wako na watoto wamelea, lakini vijana wengine wameingilia kwa raha za dunia. Na kwa niaba ya serikali nimeshukuru sababu sijaona watu wengine kama wewe. Wewe ni mgeni area hii, hujakaa sana. Ulinipigia simu na ukaniambia unataka tuonane, sababu umeleta baraka area hii. Vile Mungu amekusaidia na wewe ungetaka kusaidia watu, ndio tuko hapa.
Asanti sana.
Pastor Christine ũkogeithia andũ aya no ma encourage ũmere Ngai nĩ amendete.
Mũrĩega, Mwathani agocwo. Mũrĩ akenu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ? Na ithuĩ tũkenete makĩria. Bwana Chief, pamoja na rafiki yako and all our viewers wherever you are, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhotithia na kũmenyana na inyuĩ. He marĩtwa njĩtagwo Pastor Christine, na tũmwĩre Ngai nĩ amwendete mũno. Ona kũngĩkorwo hali ĩhana atĩa, ndũkanemene. Wale ambao mumesimama na sisi pia katika hii kazi, Mungu wa amani akawabariki sana. Uko pale, uko na kitu unaweza share, tafadhali. Watu ni wengi vile chief ametuambia. Amerequest mchungaji hata kutembea huko kwa maboma akiwaombea itakuwa ni ya baraka. Unaweza kuwa na unga, unaweza kuwa na chumvi, unaweza kuwa na majani, unaweza kuwa na sukari. Tutashukuru na Mungu wa amani atawabariki zaidi. Asante.
Thank you very much. 40 Days Channel is our television, our official television, and we thank God for where we are today. This is a work that I love very much, the charity work and touching the hearts of men. It is very much necessary. So I thank you for being part and parcel of our work. Karibia tu, ni vizuri. Akubariki. Bwana Chief, tutafanya hii kazi zaidi.
Yes. Tutasaidiana.
Huu ni mchele, uende upike na ufanikiwe. Na pamoja na hiyo, tumekuja na mafuta ya kupika, ukaweze kutumia mafuta mpike. Na mkishamaliza, sababu Christmas haitakaa sana, mtatumia hii kuoga, kusafisha vyombo na Mungu awasaidie sana. So hii ndio mzigo ya kila mmoja. Ndirikania mrembo.
Na Ngai amũhe nyingĩ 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 nyingĩ.
Thank you. Amen. Thank you. Ngai akũrathime. My dear, ũhoro waku mrembo. Ngai akũrathime mũno, nĩ tũkwendete. Anagĩkorwo ndũrakĩona hata kama uoni, uone Mungu na moyo wako. Si hapo ni sawa sawa? Tunakupenda sana. Mungu akubariki. Usikuwe na shaka. Haha hena mutu, hapa kuna unga, hapa kuna mchele mami, na kuna mafuta ya kupika uko nayo hapo mami, na kuna sabuni. Si hapo ni sawa sawa? Usijalishwe na macho, Mungu anakupenda. So utaongozwa vizuri upate mahali pako pa kuketi. Chief, ni muhimu mama asaidiwe asije akajikwaa.
Akae hapa, hii kiti nimemletea hapa.
Yeah. Asante.
Ila kahora.
So msaidie kuziweka vizuri, eh? So ningetaka kusema ya kwamba tunawapenda. Mungu awabariki sana wale ambao tuko pamoja. Kama kuna wale ambao tunatembea na wao, Mungu aweze kuwabariki. Na kuna watu ambao they are really really challenged, eh? Wamelala kwa nyumba, hawawezi toka kwa nyumba. So ningetaka tuende tu hivyo hivyo, tuende tuwaombee na tuwa encourage na pia tuweze kuwapatia kile ambacho Mungu ametuwezesha kuwapatia siku hii ya leo, na Mungu ataweza kuonekana. So Bwana Chief, nataka utupeleke tukaone hao wamama, mchunge hizo kebo. John, chukueni hii mizigo twende tukaone kule. Mambo, unaitwa nani? Ngai amũrathime ona inyuĩ. Asante. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Muriaga, habari yako? Unaitwa nani? John ako. John kayo orire. So
John, tuiga atiriri, nĩ tuoka gũkũ kuona your sister ĩ, na tondũ no kĩũmbe kĩa Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa ahuana nĩguo ekaga atĩa, nĩguo akuagwo. Ndarehe bishop gũkũ na andũ aya enao, tondũ nĩ ekũnjĩrĩte no ende gũteithia andũ maigana ũna.
acha niseme kitu. From wherever you are viewing, this Bishop Eric Ngwere, and we are happy to be here. When I meet people like this, I feel I'm a very happy man. As we enjoy Christmas, enjoying life and all that, you could be thinking that everybody is just as comfortable as you. When you're in that 5-star, 7-star, or even flying from one place to another, let me tell you, there are some people that are in serious trouble.
And they need a help, they need a hand of help, and this is one of them. And I'm here. I feel I'm very much comfortable with my family and also part of the ministry. And this is not our last time to come here. Si siku ya mwisho kuja hapa, tutakuja tena hata na tena. Hapa ni nyumbani kwetu sasa. Hawa ndio watu ningetaka kuwa nakuja kuwasalimia sana na kujua vile ambavyo wanaendelea.
Alizaliwa tu hivyo.
Okay. Na mama aliondoka, baba aliondoka, so wewe ndio umebaki na yeye.
Mama aliondoka. Mimi ndio nimebaki na yeye.
Ni mambo gani mengine ambayo inasumbua sana kwa hii familia?
Maji hivi, stima haijawekwa.
Maji. Maji haijawekwa huku, haijawekwa. Mmewahi jaribu?
Hapana.
Kwa hivyo huku maji huwa mnachota wapi?
Tunachota kwa kisima.
Kwa kisima. Kisima iko wapi?
Iko na huku chini.
Okay. Na huku kuna hii area kuna maji ya pipe.
Kunayo.
Kuna maji ya pipe, eh?
Iko pale kwa barabara imepitia.
Okay. Nimesikia vile umesema na chief tutaongea baadaye. Sijui kama kuna watu wako pale pamoja nasi. Kuna watu wako pamoja nasi pale. Ninasema na so nasema kwa our good viewers and also prayer partners and everyone, this family has got an issue and I feel my heart is so much attached here, na ningetaka tuwaombee. Bwana John, nimefurahia sababu ya kutuleta hapa, Bwana Chief na Elder, na utakuja kwangu kule mkiwa na chief, mtanikumbusha, utakumbusha chief, tuangalie vile itakuwa hii boma iweze kuwa na maji. Umesikia? Hii boma iweze kuwa na maji ili hata mimi nikioga na maji kule, hata nyinyi muweze kuwa na maji katika hii boma. Sitakazana watu wa Mungu tuweze kuinua hii familia. So Bwana Chief, ninasema ya kwamba tutakuja hapa kwa hii familia
Yes. Yes, Bishop, nitakuleta tena na tena, na ile ushahidi ile usaidizi unaweza fanya, Mungu atakubariki.
ya Asante sana.
Yeah.
So tutawapatia Christmas for today, na hii ni mchele kilo 1, hii ni unga kilo 2, haya nayo ni mafuta ya kupika, na hii ni sabuni, Bwana John. So tumesema asante kwa kutuleta mahali hapa. Kwa hivyo hii mwaka ikiisha, na sisi tuko pale county Shuhan Hotel hapo juu, tutazidi kuwasiliana. Chief ako na namba zangu, na ukiongea na yeye hata kosa vile ambavyo tutawasiliana, tuone hii boma imewekwa maji. So ili at least msiende kuchota maji kwa visima, mwe mnachota maji kwa mfereji. Tuko tayari kufanya hivyo as early as coming here. Mungu aweze kuwa pamoja na nyinyi.
Mimi naweza sema Mungu awabariki sana na wabariki kabisa kabisa.
Amen.
Hata pia chief ni kuangalia kijiji yake. Asante sana.
Nimefurahia.
Mungu awabariki.
Wendete uka ha mbele.
Marenda kĩ haha ti hega haha njikarĩire.
Uka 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 na guku.
Koko hanini.
O hanini tu.
Wow.
Ta ngucĩria gĩtĩ magũrũ.
Mũigĩre gatĩrĩ.
Bwana Chief. Na nimefurahia sana. Hii ndio Christmas kubwa sana nimefanya baada ya miaka kiasi na kuwa na rafiki kama huyu. We murata wakwa kuma umuthi we. God loves every person he has created and the love of God is great, and ile maana Mungu ametuleta hapa ni sababu hata huyu ni kiumbe cha Mungu na yeye mwenyewe anahitaji kuheshimika. Kwa hivyo watu wote ambao tunaishi, tunapokula vizuri, tunapotembea kwa barabara, tunapofanya mambo yote, tunafaa kujua kuna wengine ambao wanaumia, hawawezi tembea, hawawezi jitafutia Christmas. So unapotembea na gari lako, unapofanya kile ambacho unaweza kufanya, jua ya kwamba ni muhimu kukumbuka kuna wengine ambao wako chini. Tunakupenda sana. Nipatie picha moja na Margaret hapa, mrembo, thekavyo. So kwa neema ya Bwana na watu wa 40 Days Channel, Mungu awabariki. Mungu ni mwaminifu sana na tunamshukuru. So tumekuletea Christmas na nipatie na hena no akorwo na nguo haha, no akorwo na nguo ugutigirwo no rikira No mbere ya tũthiĩ hau rĩ, hena mũtu wĩ haha, nĩ twakũrehera Christmas.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ngai akũrathime.
Ĩĩ.
So ĩno nĩ yaku, tũkĩmĩigĩrĩra hau atirĩ ndũkagwai.
Ĩĩ. Ĩĩ. Ndingĩgwa.
Ndũngĩona.
Mwathani nĩanyitĩrĩire.
Arabu na ena mũcere haha. Ngai agũteithie. Na twarĩkia kuoya mũcere, ndũgĩtheke kidogo, theka theka, ĩĩ nĩ ũguo.
Ĩĩ.
Ndĩrake aya, hena maguta haha ma Christmas na hena thabuni twakũrehera cia Christmas na twĩna cibũ wanyu haha.
Ĩĩ. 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 Ĩĩ.
Koguo ici ciothe rĩ nĩ ciaku.
Ĩĩ.
Ngai akũrathime, ũrugĩrwo, ũrĩe no tũhoere Mwathani.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Thank you very much, our dear viewers. And we thank you so much even for the journey that you've been walking with us. Asanteni sana kwa kutembea nasi. Uko pale nyumbani, unaweza kuwa hauna uwezo wa kutoka ama haujui mtu ambaye ako na shida kulingana na mahali unakaa. Watu ni wengi, wako na mahitaji. Uko na unga mbili, tugawie hata kama ni nusu, watashukuru zaidi. Kile uko nacho, Mungu akikuwezesha, tafadhali nyosha mkono wako, kindly give and God will mightily bless you. God bless you so much.
Mungu atakubariki.
Asante.
Asante sana.
I feel the gift that I would want as a cake for the birthday is to have that family have piped water. So, because that lady needs some clean water, and the people, instead of taking too much time going to the river and all that, looking for water, and they're waiting for to buy water and all that, I thought it's good to give it as a remarkable birthday gift. So if you would want to wish me my birthday, a good birthday, please, what you will give will be channeled towards preparing for that project. If money will come well, we buy even a tank so that when the water is in, it is piped into the tank. They can have some time without water. So that is the kind of the gift I would like you to wish me or to bring me as a cake. Now, just think about it and do me a favor by celebrating. And I promise you, if you do that, by God's grace, I will tell you my age. Thank you, and God bless you.